Naishi. Mke wangu.
Mume wangu.
Kuna sehemu nipo, kuna watu wananifuatilia, hata siwajui.
Watu?
Mke wangu.
Watu gani?
Hata sijui kina nani mimi mke wangu, hadi haki ya Mungu na mtu mama.
Halo? Mume wangu? Kimji? Halo?
Hey, halo.
Halo?
Mumeo tumemteka.
Samani kaka, kwani wewe ni nani?
Upaswi kujua sisi ni wakina nani. Hatutomwachia mpaka ajitoe kwenye uchaguzi.
Halo? Halo? Halo?
Hodi.
Karibu.
Nimeshakaribishika.
Hey, Famonga ndugu yangu.
Mwenyekiti, usitufanye sisi wapumbavu. Mchezo wote mnaocheza sisi tunaujua. Sikiza ngombe kitu moja. Mwenyekiti, umeshirikiana na Kinana kumteka Kimji.
Madam, karibu.
Hakuna cha madamu hapa.
Sikiliza nikwambie mwenyekiti, sijakuja na mambo nyingi hapa, umenielewa eh?
Sawa sawa.
Hapa kilichonileta mimi namtaka mume wangu.
Sawa sawa.
Si umenielewa? Yaani sijaja na maneno mengi kabisa.
Ndio.
Namuhitaji mume wangu.
Madam, mimi sijui lolote.
Tena kwa hili lililotokea, nilikuwa namkubali sana Kinana, lakini kura yangu hataipata hata kwa chembe.
Sawa sawa.
Ninachosema nataka mume wangu, sitaki chochote.
Famonga ndugu yangu, siasa zenyewe za hivi hazikubaliki ndugu yangu.
Mmemteka Kimji, alafu mnamsindikiza ajiengue katika kinyang'anyiro cha uchaguzi. Kwa taarifa yenu, Kimji anakubalika na wananchi. Hajiengue, asijiengue, wananchi wanamhitaji Kimji.
Nakwambia ndugu yangu, mimi sijui chochote kuhusu Kimji.
Nisikilize mwenyekiti. Ninachosema ni hivi, namtaka mume wangu kwa sababu mimi nimepigiwa simu tena nikaambiwa kama unahitaji mume wako awe salama, ajitoe kwenye uchaguzi.
Sawa sawa.
Unachojitia ubabaifu ni kitu gani? Na maana uelewi kitu kinachoendelea.
Sawa sawa.
Ninachosema ni hivi, namuhitaji mume wangu.
Mama, sijui chochote jamani madam. Famonga.
Sasa sikiliza, nakwambia kitu kimoja. Mimi kama Famonga natoka hapa door to door, door to door, nyumba mpaka nyumba, kichochoro mpaka kichochoro, mtaa mpaka mtaa, na waambia wananchi wote kwamba mwenyekiti na Kinana mmehusika kwa 100% na pasenti zake kumteka Kimji.
Ndio.
Tulia. Let's go.
Hakuna siasa za namna hii za ugomvi jamani.
Sijakosea chochote ndugu zangu. Madam, rudi basi.
Yaani Kinana ndo kamtaka Kimji.
Yule Kimji
Ukweli uko hivyo unaongea nini? Wewe
Huna chochote cha kuongea. Nakwambia hivi, kwa chochote cha kuongea wewe huna. Yaani ukweli na uwazi ndio huo uliokuwepo.
Sasa unajua nini wewe?
Najua nini kuhusu nini?
Wewe unafahamu siasa? Kijana mdogo tu kijana mdogo Mimi namfahamu.
Siasa wapi?
Wewe siasa na wale ambao mnakuja kuwa wachawi. Sema hivi, kama atawaongoza atawaongoza ninyi malumbukeni. Mtu gani asiyekuwa na akili anauza shamba isipokuwa na vitu vya msingi? Na ni mtu ambaye yuko kijijini tunamuona ana akili. Unasema ana akili timamu.
Wewe unazungumza hivi sawa? Kimji vile jinsi alivyo ndio maana unazungumza hivi. Lakini wasomi wote duniani ndivyo walivyo kama vile.
Hata hawezi kutuongoza hata siku moja. Nasema hivi, saa 12 mimi nitasimama nafasi ya kwanza kwenye mstari kumpigia Kinana kula.
wewe Mpigie
kula. Na atabaki atatuongoza.
Sikilizane kitu kimoja. Wewe tatizo lako unaogopa wa bure. Yaani una macho matatu lakini hauoni kama nazi.
Tulia, tusikilizane. Tusikilizane. Tusikilizane basi. Awe kelele na wewe.
Tunakusikia, ongea sasa.
Naombeni munisikilize kwa makini. Bwana Kimji mimi ni sweba wangu toka ntoka. Yaani hapa na hapa.
Kwa hiyo
si unanielewa? Sasa kivyo vyote vile mtu ambaye anagombea naye ni Bwana Kinana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawaambieni kivyo vyote vile, kinamna yoyote, Bwana Kinana ndio amehusika kwa utekaji wa Bwana Kimji.
Ndio. Ndio.
Umeona? Nipe mkono.
Kuwa na akili wewe.
Nisikilize nikwambie Bwana Kinana Kwaju. Siasa haiko hivyo. Siasa haiko hivyo unavyohitaji. Kwanza huyo Kimji huwezi kumlinganisha na Kinana hata kidogo.
Rekebisha kauli yako. Rekebisha kauli yako. Rekebisha kauli yako.
Nimwambie kitu.
Kinana ni kiongozi mkongwe. Kinana ni kiongozi ametuletea maendeleo hapa kijijini. Ametuongoza kwa muda gani? Akamteka kikaragosi sikuwa na akili.
Unatazama wewe.
Unaongea unajua nini wewe? Mbona wewe mbishi?
Tunamuona.
Haiko hivyo.
Sasa tunamuona.
Ngoja nimwambie kitu. Sawa. Wewe unazungumza hivi kwa sababu unamwona Kimji jinsi vile mwili wako ulivyo. Lakini kwanza Kimji ni mgombea ambaye anatakiwa na wananchi wote.
Unamtaka wewe. Wewe unamtaka. Huyu ndo anayemtaka. Kwa wananchi wote. Wananchi wote wanamtaka vipi?
Sikiza nikwambie, ile vile yaani Mungu kampa ufupi, Mungu kampa akili.
Alafu nataka niwaambieni. Alafu nyinyi wanawake nyinyi wanawake.
Tumefanyaje?
Hasa wewe. Yaani nyinyi mtachelewa sana kuolewa. Sikiliza, sababu mnapenda sana kujiweka nyuma nyuma. Hasa wewe unanenepeana bila msaada wote kwa familia. Kazi kupishana pishana na wazazi wako tu chooni.
Kwa hiyo umekuja kunitusia
hapa. Sio kukutu, unavimba tu unanenepa hapo mwisho wa siku huna chochote.
Sio chochote.
Na mwaka huu mtachelewa sana nyinyi.
Na nyamaza, una nini?
Ukweli ni kwamba Mheshimiwa Kinana imeenea hivyo. Mke wa Kimji anatangaza kwamba sisi tumehusika na utekaji wa Kimji, na Samonga anakwenda anatangaza kila sehemu, mtaa mzima watu wanajua kwamba Kimji ametekwa na sisi ndio tumehusika. Sasa nimekuja kukuuliza ndugu yangu, labda pengine mwenzangu umehusika na hili.
Bwana Ngajua, mimi na wewe tunafahamiana muda mrefu na tumefanya vitu vingi kabisa, na kila hatua mimi ninayoifanya mimi wewe nakushirikisha. Sasa kwa nini hili mimi nilifanya peke yangu? Sasa tu labda niende kwenye pointi. Hilo jambo sio la kweli.
Ndio nashangaa.
Cha msingi haya mambo unajua tu ni ya siasa. Yatakwenda yatakwisha. Mimi isitoshe nimesimama kwenye majukwaa na wanasiasa wakubwa. Huyu nani? Huyu kaanza lini siasa? Kaanza lini mpumbavu kama huyu? Sasa mimi nakwambia hivi, mimi sihusiki na jambo lolote katika hili.
Mkewe Kimji kanifata mimi moja kwa moja. Anasema wewe umehusika kumteka mume wake, Na mimi kapata mashaka, mheshimiwa anafanya hivi peke yake pasipo hata kunishirikisha.
Sawa, sio mimi. Alafu isitoshe mimi nimepambana na wanasiasa wakubwa.
We Kinana, we. Sikiliza nikwambie, habari zako tunazo. Wewe ndio umemteka Kimji.
Bwana Famonga.
Mzengajua niache kama nilivyo. Kinana, tunamhitaji Kimji. Tunamhitaji Kimji. Unahusika na upotevu wa Kimji na wewe ndio umemteka. Tulia wewe. Unajua nini? Unamjua Kimji ana umuhimu gani kwetu?
Famonga, wewe ni mtoto mdogo sana katika hii issue. Nisikilize kwanza.
Siasa za utekaji zimeshapitwa na wakati. Hii kwanza sasa hivi inaitwa Kimji Tour. Napita nyumba mpaka nyumba. Watu wote nawaambia Kinana umemteka.
Achana na tuzetu.
Semaje?